Tuko hapa, nitambue uwepo wa vijana wengi ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wa platform yao. Sasa tunatangaza rasmi ya kwamba platform ya vijana katika halmashauri ya manispaa ya Singida imezinduliwa rasmi leo tarehe 23 Julai 2026. Vijana tuyajenge! Dr. Samia oye! Asante sana ya Singida kupenda kukutana na vijana mara kwa mara. Tunapokutana na vijana mara kwa mara, basi tunapata wasaa wa kujadili nao fursa mbalimbali ambazo zipo katika halmashauri yetu. Lakini jambo la pili ni kuombe wewe pamoja na viongozi wa manispaa ya Singida kupenda kuwaona vijana wote wa manispaa ya Singida kuwa ni fursa na sio changamoto. Lakini jambo la tatu, kama tunavyofahamu, Wizara ya Vijana walielekeza kwamba platform ziundwe kwenye halmashauri zetu zote nchini, na Mwenge wa Uhuru kapewa kazi ya kuja kuzindua platform hii, na ndio maana leo Mwenge wa Uhuru kwa hapa manispaa ya Singida kuja kuzindua platform ya vijana hapa manispaa ya Singida. Lengo kubwa ni kuona kwamba fursa zile ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa vijana, basi vijana wanaelimishwa kupitia platform hizi, lakini vijana wanasikilizwa. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe kabla sijazindua hii platform, nikuombe kwamba hii platform utakayozindua siku ya leo, wewe sasa ukawe mlezi wa platform hii, ili vijana hawa waweze kupatiwa na elimu ya kuzifikia zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa vijana. Kwa nikuombe sana kawe mlezi wa vijana, na kikupendeza uweze kukutana na vijana hata mara mbili kwa mwezi, ili uweze kujadili nao mambo mengi, watatulie changamoto zao. Lakini kikupendeza zaidi, nikuombe uweze kuanzisha platform za kwako sasa ngazi ya kata, kwa sababu hii ni maelekezo ya wizara. Wewe nenda sasa chini kabisa kule ngazi ya kata, anzisha platform ngazi ya kata, ili utakapokutana na vijana katika halmashauri hii, basi ukutane na vijana wote wa manispaa ya Singida kuanzia kule kwenye kata. Lakini kama tunavyo